Katika msimu huu wa siku ya wapendanao ijulikanavyo kama Valentines Day, The Beauty TV inakuletea zile Valentines Countdown namba 11.
Valentine naweza nikasema kwamba ni ya kila mtu. Na mimi Valentine Day huwa naifanya katika kila mtu anayekuja katika spa yangu, na ndio maana nikaandika Timaya Day Spa. Kwa hata Valentine Day nitaandika Valentine Day Timaya Day Spa, kwa sababu ni ya watu wote kwangu mimi nawapenda ambao wanakuja kwangu. Kwa hiyo siwezi kusema Valentine Day ni ya mtu. Japo kwa bongo au kwa watu wengine wanaichukulia Valentine Day ni siku ya mapenzi. Lakini kwa wenzetu Valentine Day wanaweza wasizungumzie mapenzi. Valentine Day ni siku ya kupigwa nyanya, kwa sababu nyanya peke yake ndio nyekundu. Je, unaweza ukapigwa nyanya mwili mzima? Kwa Valentine Day nahesabu kama ni nyanya kwa sababu nyanya peke yake ndio nyekundu. Yes. Okay, huduma nitakazoziweka siku hiyo ni kuwakaribisha tu katika upendo tu zaidi. Ya mwaka jana mara nyingi nilikaribisha Valentine Day nikishare na watoto. Na hata hii pia nitashare na watoto na watu wengine pia wote. Huwa sikukuu zangu napenda kuzikaribisha na watoto. Mimi napenda kuiga utamaduni, maana nikisema niige nitaiga ya wazazi wa zamani waliokuwa wamefikisha pita. Kwa sababu wazazi wa zamani kuna kitu kimoja, hakuna mzazi aliyekuwa na feli siku zote. Kila mzazi alikuwa anashika nafasi ya kwanza. Lakini wazazi wa sasa hivi ni yupi mzazi anakuambia alikuwa anashika nafasi ya kwanza darasani? Kwa hiyo lazima niige hivyo kwamba wazazi wa zamani hakuna aliyefeli. Kila mzazi alikuwa anakuambia mimi nilikuwa mtu wa kwanza darasani. Kwa hiyo ndio hiyo kapo nitakaoiga pia. Yeah, nitaiga tu ya nyuma kwamba kila kitu nitaiga baba yetu, baba yangu alikuwa mtu wa kwanza hata kama alikuwa amefeli. Hawezi kukwambia alikuwa amefeli. Yeah. Kwa hiyo ndio kitu nitakachokiiga kutoka kwa wazazi wangu. Mawasiliano kwa watu wote, wateja zangu na kwa watu wote ambao wananizunguka. Nitakao kuwa nao karibu na hata nitakao kuwa nao mbali. Nitawapa salamu na kuwakaribisha na kufurahia, kusahau yale mabaya, tuwe kwamba katika upendo, kwa sababu ni siku ya upendo, ni siku ya rangi nyekundu, manake ni damu hiyo. Yeah. Na damu anayo kila mtu, sababu hata ndege ukimkata na damu, ni ndege mmoja tu si kuwa na damu. Basi mara nyingi watoto tunawasahau. Kwa hiyo mimi nikaona kipengele cha kuwa na watoto ni kitu ambacho kiko toka nyuma. Unaelewa? Yaani nikizungumzia watoto, mimi nawaweka watoto mbele. Mimi ni Mkristo, na ndio maana hata ukiangalia katika vifungu vya dini hata Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu. Hata mmea unapoupanda unahitaji uangalizi sana. Unapokuwa mkubwa hata usipomwagia maji utatafuta chakula wenyewe, lakini mtoto hawezi kutafuta chakula mwenyewe. Imeitwa Valentine Day, ni siku ya upendo. Haijawekwa katika, haijazungumziwa upendo kwa mwanamke, upendo kwa mtoto, upendo kwa nani. Imewekwa tu Valentine Day ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo mtu yoyote unayekutana naye anaweza akawa ni mpendwa wako. Ndio maana nasema watoto tukaweka mbele sana, kwa sababu kuna watoto wengine wametelekezwa na wazazi. Kuna watoto wengine wanazurura tu, hawajala vitu vizuri kama walivyokula watoto ambao wako katika maisha bora. Wacheze na wenzao vizuri na wao wapendane. Kwa ile ni michezo ambayo ya kifuu kifuu, ile ni upendo wa utoto ambao tunaukumbuka tu, ambao wanaupenda. Nikifikiriaga watoto ambao sasa hivi kuna michezo mingi ambao hawajacheza kama tuliocheza sisi.
Na hizi ndizo 14 bora za Valentine. Usisahau kulike kwenye Facebook account yetu The Beauty TZ, kutufollow kwenye Instagram The Beauty TZ, Twitter The Beauty TZ na kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube The Beauty TV.